Ndugu zangu wanahabari, aidha vurugu hizo zimeathiri biashara ya kikanda hasa kwa nchi jirani kama Kenya, Malawi, Zambia, Rwanda, Kongo, Burundi na Uganda, ambao hutegemea bandari yetu katika usafirishaji wa bidhaa muhimu kama mafuta na mazao. Kwa hiyo vijana wenzangu, tunapofanya vurugu hapa Tanzania, athari zake haziishii hapa hapa Tanzania. Maumivu yanasafiri hadi kwa vijana wenzetu wa nchi jirani. Lakini leo nisisimame tu hapa kulaani. Nimesimama pia kuwahamasisha nyinyi wote, vijana, wazazi na jamii, kushikamana na amani. Amani ndiyo msingi wa maendeleo ya Tanzania yetu, na Tanzania yetu hii imejengwa na urithi wa amani tangu uhuru. Na hivyo amani ndiyo iliyotufungulia milango ya uwekezaji katika sekta zote muhimu za kiuchumi. Hivyo kucheza na amani ni kucheza na uchumi, uzalishaji na ajira. Vijana wenzangu wapendwa, mnapoamka kila asubuhi kwa vurugu za aina ile, wafikirieni wale wanaotegemea amani ili kupata chakula au mahitaji muhimu ikiwemo nyinyi wenyewe. Vijana wenzangu, mnapotoka kufanya vurugu, wafikirieni wazee wanaofuata dawa katika hospitali ambazo vurugu zimewafunga wasifike. Mfikirieni mama mjamzito anayetaka kwenda kujifungua. Mfikirie mtu anayetaka kwenda kupeleka chakula kwa mgonjwa. Ufikirie kwa mapana, na ukifikiria kwa mapana huwezi kukubali kufanya vurugu, kwani unaathiri shughuli nyingi za wenzio. Ndugu waandishi wa habari, amani si udhaifu, ni nguvu ya kutoa maendeleo endelevu. Hebu tushikamane na tuzungumze kwa pamoja, na sio kuwa na mitazamo ya kufanya vurugu. Tushiriki katika mchakato wa kidemokrasia kupitia chaguzi na mazungumzo, na sio vurugu. Amani ndiyo itakayofungua au itakayotufungulia milango ya maisha bora na sio vurugu. Kwa hivyo ninawahamasisha vijana wenzangu, tuishi kwa mshikamano na amani. Wazazi, mwashauri watoto wenu kwa hekima juu ya umuhimu wa amani, na viongozi wa serikali na dini tushiriki katika mazungumzo ili kutoa suluhu na sio kuchochea vurugu. Ndugu wanahabari, ninapohitimisha, natoa rai kwa wanasiasa wenzangu ndani ya chama changu na wasio wa chama changu kuacha maneno ya kejeli au matamko yenye kutoa taharuki au kutugawa. Huu ni wakati wa taifa kuwa na umoja na mshikamano. Kila mwanasiasa achunge ulimi wake. Maneno hubomoa, maneno hujenga. Ndugu waandishi wa habari, mwisho naungana tena na familia zote zilizopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Tunatoa pole. Mungu awalaze mahali pema peponi, na majeruhi walio hospitalini tunatoa pole na Mwenyezi Mungu awaponye kwa haraka. Tunashukuru na tunapongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kurejesha amani na utulivu, na viendelee kusimamia amani na utulivu daima. Mwisho kabisa, nichukue nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ushindi katika uchaguzi mkuu. Namtakia kila laheri katika kazi iliyo mbele yake ya kuwatumikia Watanzania. Pamoja tuendelee kujenga Tanzania yenye amani, yenye utulivu, yenye maendeleo na yenye uchumi thabiti. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.